Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-qa'il innama bu'ithtu mu'allima wa ala alihi wa ashabihi masabihi adh-dhalam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda Mbunge, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Omar Ali Kaab, ambao kwa leo anawakilishwa na Sheikh Samir ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama lake Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Kamishna Mkuu, Mheshimiwa Naibu Kadhi Sheikh Ali Ngeruko na mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Kasim, mwenyekiti wa Katista, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Al-Ustadh Nuh Jabir Mruma, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemed bin Jumaa Al-Hemedi Al-Bukhari, Mheshimiwa Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar Sheikh Khalid Mfaume, Mheshimiwa Kamishna wa Elimu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria, viongozi wote mliohudhuria, viongozi wa baraza, viongozi wa taasisi mbalimbali, Shekhe Kundecha na mashekhe wengine wote mliohudhuria, wageni waalikwa, kina baba na kina mama. Kutokutajwa mtu kuna udhi, lakini wanalazimika watu kutuvumilia. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, hafla hii anwani yake ni makabidhiano ya vitabu vya elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha pili katika ukumbi wa Mfalme Muhammad wa Sita, BAKWATA makao makuu. Hii ndio anwani. Sasa sioni umuhimu wa kueleza mengi katika hafla hii ambayo inatakiwa muda mfupi, kwa sababu ni hafla ya kukabidhiwa tu vitabu ambavyo kazi hii mheshimiwa ulishaifanya karibu mara mbili, sasa ni mara ya tatu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sote ametujalia tumekutana hapa na mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Ni bora nikupongeze na wewe na mimi tulikuwa sote jana kwenye hafla kama hii inayohusiana na kutolewa msaada kwa mayatima na watu wanyonge na watoto wasiokuwa na wenye kuwasaidia. Lakini kupongeze kwa kule kuteuliwa kwako na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi yako hii ukarejea hapo hapo. Sisi wenzako tulikuwa na wasiwasi kama ikitokea mabadiliko na sisi tuna jambo letu litazorota, kwa sababu tutalazimika kurudi nyuma kuanza kumweleza huyo atakayepewa hiyo nafasi mpaka aelewe, itamchukua muda mrefu sana. Lakini jambo hili umelianza wewe na tunaendelea na wewe. Kwa hiyo tunampongeza vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi makubwa alionayo kwako na akaweza kuturudishia wewe katika nafasi yako ya waziri, lakini katika nafasi yako ya kuwa waziri wa elimu hapo ulipo. Ukumbuke kwamba tulishakaa vikao vingi pamoja na wewe vya siri na vya dhahiri, kupanga na kubadilishana mawazo juu ya mambo mbalimbali kuhusu elimu hii.
hasa urasimishaji wa elimu za dini mashuleni. Nikubali kwamba ulikuwa mwepesi sana kupokea ushauri wetu na kuutekeleza. Sisi tunavyojua, mtu akiwa katika ngazi kama ulio nayo wewe, ukitaka kuzungumza naye unatafuta namna gani njia ya kuzunguka kuweza kumweleza jambo. Kwa hiyo unatumia mizungu mingi sana mpaka kumfikishia lile unalotaka kumfikishia. Lakini wewe umekuwa muwazi, umekuwa mkaribu, umekuwa mwepesi, umetufanya pia kama rafiki zako, kama ndugu zako, kama jamaa zako. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akulinde. Namuomba Mwenyezi Mungu akujalie pia uwe msaidizi bora wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi hiyo aliyokupa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka kuwahusia kidogo Waislamu waendelee kujenga zaidi mshikamano na umoja. Malumbano hayatowasaidia chochote. Kunyenyekeana ndio jambo ambalo Mtume amelieleza. Mtume akatuambia waziwazi kwa wale wenye kushughulika na fani ya hadithi, anatuambia jambo, nyenyekeaneni, nyenyekeaneni mpaka asitokee mmoja kumfanyia ubaya mwingine, wala sifaharishe mwingine akajiona bora zaidi na mjuzi zaidi na anaelewa zaidi kuliko mtu mwingine. Matni ya hadithi anasema tawadhau hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhara ahadun ala ahad. Mtume anasema namna alhaditha, tutakuwa na wenyewe kuisoma hadithi hiyo. Pia ni wahusie vile vile Waislamu, hakuna faida kufarakana katika jumuiya ya Kiislamu, hakuna. Nimerudishe tu katika ilmu tarikh, someni vitabu vya tarikh na hasa vile vinavyofungamana na Waislamu walipokuwa wanaishi Ulaya kule Spain. Mnaangalia mipira kule Spain, Barcelona hapa nini, angalieni jinsi walivyokaa miaka 800 na kitu, na dola ikaitwa ni ad-Daulatul Islamia. Lakini walipokubali kuingiza harfu mbaya ambayo Mwenyezi Mungu aliona fatafshalu, basi walishindwa na maadui wakaweza kuwaingilia, wakaiba ilmu zote, wakawapiga, vikatupwa vitabu vingi baharini mpaka bahari ikageuka rangi. Sehemu ambayo imetupwa vile vitabu ilionekana rangi yake imebadilika, sababu walikuwa wanaandika vitabu kwa wino wa miti. Wakaharibikiwa kwa lugha ya haraka, wakaharibikiwa. Kwa sababu gani? Wameruhusu upepo mbaya kuingia, jambo ambalo ni haram kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, haram. Wao wakaona haina haja, wacha hiyo haram tuifanye tu, wakafanya, mwisho wake wakaharibikiwa kule Spain. Akatoka mtu mmoja kutoka mashariki kuja magharibi, yani kutoka maeneo ya Iraq, Baghdad, mwanachuoni mkubwa na mshairi mkubwa sana, akaja Spain kwa ni magharibi, akaangalia vitu vilivyokuwa wanavitawala, ilmu zilizokuwa zinachimbuliwa, ilmu ya mambo ya uinjinia, mambo ya udaktari, mambo ya nini, yote yameharibika, na wenyewe waliokuwa na ilmu hizo wameuliwa, wengine hivi. Akasema likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yaghurranna bitibil aishi insanu. Beti alianza na hiyo matla al-qasida, alianza na hiyo, lakini akaenda mpaka katika ubeti unaosema limadha taqatu fil islam bainakum wal ishba' bainakum wa antum ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fil qalbi islamu wa iman. Kunani kugombana kati yenu enyi Waislamu? Limadha taqatu fil islami bainakum, Kunani kugombana kati yenu enyi Waislamu? Wa antum ibadallahi ikhwan, na hali ya kuwa nyinyi enyi waja wa Mungu ni ndugu. Kwani hamkuisoma Qur'ani nyinyi? Qur'ani ikawaambia innamal mu'minuna ikhwa, haiko Waislamu ni ndugu, hakika si jinginelo, Waislamu wote ni ndugu. Hamjasoma huko? Akafanya iktibas, wanasema watu wa ilmu, akachukua maneno yaliyo katika aya akayaleta katika ubeti, akasema wa antum ibadallahi ikhwan, ay innamal mu'minuna ikhwa. Sijaingia katika ualimu bure, itakuwa tabu, lakini nilikuwa nataka kueleza tu kwamba anaelezea juu ya kwamba Waislamu ni ndugu. Haya yanayosababisha mpaka mnagombana yaletwa na nini? Na hali ya kuwa nyinyi ni waja wa Mungu, ni ndugu kama tulivyoelezwa na Mungu wenu kwamba iwa ni ndugu, na mtume wenu akaifasiri aya akaeleza udugu wenu mpaka akaeleza sababu zitakazojitokeza, yani akiba, matokeo ya hayo itakuwa nini? Akasema limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad, anasema mfano wa mambo kama haya yakifanywa unayayuka moyo kwa sababu ya majonzi. Min kamad, min kwa ajili ya maana sababu, min kamad kwa sababu ya majonzi. In kana fil qalbi islamun wa iman, ikiwa pana katika moyo wa huyo Muislamu imani iliyokamilika na Uislamu uliotimia, moyo wake utayayuka kumwona Muislamu mwenzake anafanya vitu ambavyo vinaharibu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mshikamano na umoja. Wasia wangu, tusimwache Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, watasimu, tusiache Mungu alivyotuashiria kwamba tukiendelea kufanya mambo hayo fatafshalu, tafeli na nguvu zenu zitaondoka. Mungu amesema hivyo. Kisha Mtume akasema mambo mengi sana, hadithi ndefu, tutamharibia mheshimiwa kumuingiza ingiza maneno mengi, isipokuwa yeye najua anapenda sana vitu kama hivi. Na jana nilifurahi sana manake kamishna alipiga ikamtoka chombo kimoja kikubwa cha Kiislamu pale, tukashangaa wote. Sasa du, kamishna kumbe umo bwana. Na mheshimiwa waziri akamwambia bwana, kumbe wewe umo unabii bwana. Kwa hiyo mshikamano ndio kitu muhimu, ndio kitu bora, tusirudi nyuma. Mtu mwenye akili anatumia vizuri akili yake. Alafu usome Qur'an tu, unasoma tu. Kila ukisoma lazima ufanye mazingatio. Afala yatadabbaruna alquran, hamzingatii Qur'ani, yani Qur'ani haitakiwi kusomwa. Alafu ikawa hata siku moja Nu'man ibn Thabit al-Hanafi mwenye madhhabi ya Hanafi, anaitwa Nu'man ibn Thabit al-Hanafi, ambaye wakati wa kufa aliona watu walikuja kushuhudia wakati wa kumzika, umeandikwa katika ubavu wake aya inasema, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Siku anakufa Nu'man ibn Thabit ndio siku anazaliwa Imam Shafi, mtu mkubwa sana huyo, ana maneno mengi sana. Amenikonyeza hapa Sheikh Musa, sema Sheikh usiendelee, muda umekuwa mkubwa sana, wacha niache. Sasa ninachosema mimi ndio tuendelee na mshikamano wetu, tuendelee na kusaidia namna ya maisha kwa vijana wetu na maadili kwa vijana wetu. Tukushukuru Mheshimiwa kwa sababu jambo ulilolijenga linalohusiana na elimu, kama unavyojua elimu inajenga uwezo wa mtu kuelewa mambo mabaya na mazuri, na kijana kujijenga katika maadili mema. Kwa hiyo kuja kwako leo hapa umetutendea jambo la kheri na jambo zuri, na nichukue fursa hii bila kupoteza muda, niliyoyazungumza watu wameshanielewa nazungumza nini. Wa ala labibi takfihi ishara, mtu akiwa na akili hana haja kuambiwa sana, ndio kidogo anaelewa zaidi. Unaeleweka eh? Mwenyezi Mungu akustawishe, akulinde na wewe mheshimiwa, akuweke katika nafasi yako uweze kututumikia kwa kheri. Salamu yangu mimi pamoja na salamu ya Mufti wa Zanzibar Ni kukushukuru na kukupongeza na kukuombea Mungu umsaidie Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kujenga maslahi ya taifa letu, bali uzungumze na Watanzania wote watakaoweza kutuona katika jukwaa hili. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.